Maswali kichwani this beautiful morning. Rais wa nchi Daktari William Ruto kwa hivi sasa namuona yuko barabarani.
Ndio.
Muona yuko barabarani na at the same time pia anatoka juu ya gari katika ile hali ya kuongelesha wananchi.
Ndio.
Ameanza Tharaka Nithi, katoka upande wa Nithi pale vile ameingia Mombasani, si Kwale, si Mombasa, jana amekuwa Taita Taveta, leo hii atakuwa upande wa Tana River pale vile. Mambo ni mengi, lakini I want to pick two things.
Alright.
Ambayo anaongelea sana akiwa katika safari zake, akiwa barabarani pale vile.
Ndio.
Cha kwanza ni kutuelezea kuhusiana na uteuzi wake wa mawaziri. Uteuzi wa mawaziri. Maana kuja kuangalia katika uteuzi wake wa mawaziri katika ile listi kuna maoni tofauti. Wako wale watu wamefurahia na kuna baadhi ya Wakenya wengi tu ambao hawajafurahia kulingana na matakwa ambao walitaka.
Alright.
Walitaka kwamba new fresh people, hawakutaka wanasiasa, walitaka professionals na maswala kama ni swala ambalo linazungumziwa hapa nchini Kenya.
Ndio.
So nikajiulizia maswali matatu. It is like the president is convincing us, ama anamwambia mwananchi ya kwamba this is the best list nimewapatia kwa hivi sasa, kwa hivyo ikubalini hii list yangu ya mawaziri. Ukimsikiza vile anavyozungumza, hao ndio watu tunataka kufanya nao kazi.
Okay. Ndio.
Najiuliza swali, ataweza kumanage maybe kubadilisha nia za wale watu ambao wanaona hapana, hatukutaka hivyo, mpaka to an extent waanze kusema kwamba ni ukweli, basi tumekubaliana na list yako? Is he gonna achieve that? Time will tell. Kitu chengine ni kuhusiana, anazungumzia swala tunatengeneza serikali ya muungano wa kitaifa.
Ndio. Kweli.
Ndio maana kwa hivi sasa tatumwaleta pia ndugu zetu kutoka katika upinzani katika serikali.
Kweli.
Nikachukua time nikajiuliza, kwani kuko na utengano hapa nchini?
MwashumbeNaMwakideu.
Kuna
Ama kuna mtu alilalamika kuhusiana na umoja?
Ama ni mtu ametengwa? Ushaona? Kuna utengano hapa nchini Kenya.
Ehe.
Nikajiuliza kwamba matakwa ya Gen Z.
Ndio. Yes.
Kuna pahali walizungumzia kwamba tunataka kuwe na utengano hapa nchini Kenya, ama masuala yao ni mengine. Alafu nikajiuliza kwamba maanake katika uteuzi wa baraza la mawaziri nimeona sana sana watu wamevurutwa kutoka katika ODM.
Yes. Chama ni ODM tu peke yake.
Mheshimiwa, ODM tu Sijaona chama chingine, ama nitakuwa nimekosea. Katika uteuzi ule mwingine nimeona Joho, huu mpya.
Uno mpya uno.
Nimeona Joho kutoka ODM, Wycliffe ODM, Opiyo ODM, Mbadi ODM.
Huu wa juzi.
Hivi hawa mabwana
Ndio.
ndio wataleta huu muungano? Is the ODM going to bring the muungano that the president is talking about? Na kusikuwa na utengano?
Yaani huku kuunganisha taifa la Kenya ndio kuita ODM kwa serikali ya Kenya?
Ni maswali kichwani.